Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Besa Boniface, nimetokea Chato mkoa wa Geita.
Umetoka Chato Geita.
Ndiyo.
Aha.
Nimekuja hapa toka wiki iliyoisha, ilikuwa kongamano la wanaume.
Aha.
Nikaulizia kongamano la wanaume na wanawake wao wanahusika, wakasema ndiyo.
Nani alikwambia ndio?
Nikawa nimekuja, nimefika hapa.
Aya.
Kweli nilikuwa nafuatilia tu nikiwa nyumbani.
Ndio.
Hii channel nilikuwa sijaijua. Baadaye alikuja shemeji yangu wa Bukoba akawa ameniambia niwe nafuatilia hii channel. Sasa mimi nilikuwa sifahamu, nikiweka mume wangu anasema kuna watu wanapangwa kwa ajili ya kutoa ushuhuda.
Mume wako alisema tunapanga watu kwa ajili ya ushuhuda.
Kwa ajili ya kutoa ushuhuda. Lakini mimi nikawa na ile roho ya kuamini, nikasema kwa nini kila Jumapili watu wapangwe? Hapana.
Ndio.
Nikawa nimechukua jukumu la kuja mpaka madhabahu hii. Nimefika hapa kweli namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Ah. Nini kimetokea?
Nilikuwa nahangaishwa na tumbo ndani ya miaka 5.
Tumbo lako.
Tumbo langu nimetembea hospitali nikawa nafanywa check up, naonekana sina tatizo.
Ndio.
Mara ya mwisho nimeenda Bugando nikaambiwa nina tatizo la mirija ya kuziba, sina uwezekano wa kupata ujauzito.
Aha.
Basi nikasema sasa nianze kufanyiwa tena operation? Hapana, ngoja nisimame na Mungu nione kitakachotokea ni nini.
Ndio.
Nimefika hapa kweli nikajiunganisha na madhabahu hii hiyo Jumamosi, nikaendelea kuhudhuria.
Aha.
Juzi Jumapili nimekuja hapa ibada ya pili.
Ndio.
Ulivyoendelea kuomba mwishoni nikabanwa na kitu. Nilivyobanwa na kitu nikatapika shilingi 50.
Hapa Jumapili.
Hapa hapa.
Pigeni Yesu makofi. Ulibanwa na kitu wapi?
Nilikuwa na, yani tumbo lilibana ghafla.
Aha.
Alafu nikahisi kuna kitu kinanibana kwenye makoo.
Ukaanza kutapika.
Nikaanza kutapika, nilivyotapika nikatapika shilingi 50. Basi nikanywa yale maji ya siku 7 na mafuta. Nimefika nyumbani asubuhi nikahisi kama uchungu hivi.
Aha.
Nilivyoenda haja ndogo nikajisaidia mende.
Mende kabisa.
Mende.
Ndio hiyo hapo.
Ndio.
Watu wa Mungu,
People of God,
unaweza kaona pale.
you can see on your screen.
Ah, endelea, endelea.
Kwa ni kitu ambacho kilinishangaza sana sana, kikanipa imani ya kusema kumbe madhabahu hii inaponya.
Ah.
Na nimehangaika kwa miaka 7 nikiwa natafuta mtoto. Mpaka dakika hii namshukuru Mungu kwa hivi vifungo alivyonifungua.
Njoo hapo. Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Umetoka Geita.
Ndio.
Mmeo anakuota, anakutazama saizi.
Nilimwambia na hata nilimwambia jana.
Ulimwambia? Aha.
Nilivyomwambia kama ni kweli, nikasema ni kweli, hata mimi nimeshuhudia watu wanafunguliwa. Kwa hiyo hata yeye sasa hivi anaamini.
Sasa ulipo anaamini. Alikuwa anasema tunapanga watu.
Ndio. Ndio.
Sasa hata mke wake tumempanga sasa. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akutendee na wewe leo katika jina la Yesu Kristo.
May God do to you today in the Lord Jesus Christ.
Tumbo lilikuwa linakusumbuaje?
Tumbo lilikuwa linanisumbua sana upande wa hapa chini. Yaani likianza kuuma nahisi labda nguo niliyovaa imenibana, navua, lakini tumbo linaendelea kunisumbua.
Jumapili umetapika shilingi 50.
Ndio.
Jumapili hiyo hiyo usiku au kesho yake
Jumapili kuamkia Jumatatu asubuhi.
ndio ukajisaidia mende.
Ndio.
Tumbo lako likoje sasa?
Sasa hivi najisikia vizuri.
Right